Eliud, wewe una mashabiki wengi sana. Wewe huoni na nafasi inaweza kuwa inagawa mashabiki zako?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu umeingia upande mmoja
Yaani upande mmoja kwa maana ipi?
wa chama.
Sisi tuko hapa kama wasanii. Kwa hiyo kama tumeitwa kama wasanii na hiki ndio chama tawala, si ndio? Sisi hatuna chama. Yaani sisi tunachoangalia ni mama anafanya vitu gani, kama vinatusaidia sisi. Si ndio maana umeona tuko wengi hapa, si umenielewa vizuri? Sidhani kama labda hata mashabiki labda, kwani tunafanya nini cha ajabu? Tunasherehekea mambo ambayo mama amefanya kama Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya sanaa pia unaona wasanii ambavyo tumekumbukwa kwenye vitu vingi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanya sisi tuje na tuendelee kufurahia. Kwa hata atakapopatikana huyo kiongozi mwingine, sisi kwetu ni furaha. Yaani tunaona kuna vitu vinafanyika na vinaleta matunda, tuna celebrate hicho.
Kwa maana hiyo Eliud,
Eliud, labda ushiriki wa wasanii katika shughuli mbalimbali hususan za kiserikali. Zamani ilikuwa ni tofauti sana makomedian kuwakuta kwenye shughuli za kiserikali kubwa kama hizi. Mapokeo yenu ni yapi sasa?
Basi ndio maana anasema tumepata kipaumbele, sasa tunaweza kushiriki. Kwa hiyo inamaanisha kwamba shughuli imekuwa rasmi, si ndio? Serikali inagundua kuna watu fulani wanafanya kitu fulani kizuri, kwa hiyo wanaalikwa, na ndio maana sio lazima unapewa mwaliko, unaalikwa. Kwa kama unaona uko busy huwezi kuja, kuna wengine hawapo, kama ni wachekeshaji wote wanakuja, lakini mwaliko ulitoka, wachekeshaji karibu, mtu yoyote tu.
Sukari, umeshawahi kufikiria labda kuwania nafasi yoyote ya uongozi?
Hapana, uongozi hapana. Maana mimi mwenyewe bado hapa nahitaji kuongozwa. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe nahitaji kuongozwa bado nahitaji. Kwa hiyo kama utafika wakati na nafikiri na mimi kuna watu naweza kuwaongoza, basi nitawaongoza.
Tuzo za comedy wameziintroduce juzi kati hapa. Tunaomba tusikie neno lolote kutoka kwako kuhusiana na tuzo hizo ambazo tumeona kidogo kuna mvutano kati ya Baba Levo na Koi. Tunaomba utupe kidogo maoni yako.
Sasa uzuri wote wawili wako hapa. Nimemuona Baba Levo, nimemuona Koi, wao ndio waeleze wanavutania nini. Ila sisi tuko tayari kwa ajili ya tuzo tarehe 14 mwezi wa pili na tumeshiriki kikamilifu. Kwa hiyo kuhusu mivutano nimemwona Koi, Baba Levo pia yupo. Waiteni wote wawili waulizeni mnavutania nini. Wao wanaweza kuwa na majibu sahihi.
Labda unawashauri nini?
Wasivutane. Yaani hawataki kuvutana.
Eliud, mimi nataka turudi kwenye mkutano huu. Nimeona wasanii wengi hawaendi kwenye mikutano mingine ya vyama vingine. Hawapi mwaliko?
Na sasa sijajua kuhusu wasanii wengine. Mimi la kwangu ndo nalijua, ndo niko hapo.
Yaani wewe sijawahi kuona umeshiriki kwenye mkutano wote wa chama kingine isipokuwa CCM.
Ndo nimealikwa kwenye.
Au wengine hawatoi mialiko vyama vingine.
Sasa sijajua labda bado wenyewe mkutano wao. Ila sasa hivi huu ndo nimepokea mwaliko wake.
Kwa hiyo ukialikwa utaenda.
Wewe kama wewe hajawahi kualika.
Sasa kama upo mkutano ukialikwa nitaenda.